Ni kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake bila kumshirikisha. Na shirki ndiyo shirki ambayo wengi tunaikosea, kutokuifahamu kwa upesi, na kila mmoja anadhani jambo lake ndo linaloitwa shirki, na wengi wasiojua anasema nitamuuliza fulani, yule mtu mzima anajua shirki kitu gani. Yule akimuuliza anamwambia shirki ni kusogea chini ya mti ukafukia kitunguu ukasema fulani adhurike, ninafukia kitunguu hichi. Hiyo tu ndo shirki, anamwambia yule. Kila mmoja anampoteza mwenziwe. Sasa tunataka tufahamishane kuwa shirki kuna moja ambayo wanaijua watu wote iko waziwazi, na nyingine imejificha. Sasa katika vita hivi, vita gani? Vita vilioko baina ya Nabii Adam na Iblis. Iblis ana wenzake majini huku, na Nabii Adam ndo sisi binadamu tunatakiwa tuwe upande wa baba yetu Adam katika kumwabudu Mwenyezi Mungu bila ya kumshirikisha. Iblisi keshasikia kwamba Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hakika Mwenyezi Mungu hasamehe kushirikishwa, lakini aliokuwa si shirki, dhambi zozote anaweza akasamehe, lakini kushirikisha hasamehe. Sasa kushirikisha hasamehe namna gani? Hasamehe ikiwa utakufa nayo. Dhambi nyingine inaweza kuwa umekufa nayo huko unakokwenda ukasamehewa kwa kuombewa dua na watu, wamekusalia salama maiti, mwingine amekuombea dua, unasamehewa kule dhambi yoyote isipokuwa shirki. Ukifa nayo shirki husamehewe. Kwa hivyo Ibilisi aliposikia hiyo kaona hapa itabidi mimi niwakamate katika hii shirki, maanake hawa watu wa umati Muhammad ishakuwa wepesi kuniponyoka mimi wakaingia peponi. Kwa hivyo shirki nitawazonga nayo mpaka wengi watumbukie, na ndio wengi tunatumbukia usiku na mchana katika hiyo. Sasa tunataka tujitizame, ukitaka kutumbukia ujiokoe, usiingie ndani ya shimo la shirki. Shirki anaijua kila mtu. Kusema Mungu ana mtoto, hii tunajua shirki ile, watu wote wanajua. Mambo ya kufanya uchawi, watu wote wanajua hiyo shirki. Mambo ya kuabudu masanamu, watu wanajua hiyo shirki. Lakini tusioijua ni moja ambayo kila mtu kila siku anasema. Watu wachache sana ndo hawafanyi shirki hiyo. Kwa mfano, watu wengi wanasema hivi, ingelikuwa si wale mbwa kuwekwa kulinda lile shamba, machungwa nafikiri wangeyakuta wenyewe wale. Hapa umefanya shirki na mwenyewe huna habari. Ukija ukifa baada hata mkojo unakwenda motoni moja kwa moja, sala zako zote, funga Ramadhani bure, na ijuzu na funga Arafa yote potelea mbali, imeruka. Maanake umewaona mbwa ndo walinzi wa shamba. Unatakiwa useme hivi, ingelikuwa si Mwenyezi Mungu kuwapa uwezo wale mbwa wa kulinda matunda yale, basi yote yangechukuliwa. Unamweka mbele Mwenyezi Mungu katika kila kitu. Ingelikuwa si wale askari kupewa nguvu na Mwenyezi Mungu za kulinda maduka yale, yangeibiwa maduka, vitu vyote, pasingebakia kitu. Ingelikuwa si Mwenyezi Mungu kuzuia upepo usije, basi meli ile ingezama. Unamweka Mwenyezi Mungu katika kila jambo, hapo ndio umeepuka shirki. La, utapokuwa humweki Mwenyezi Mungu katika jambo, unakuwa umeingia katika shirki na mwenyewe huna habari. Wengi wanasema ingelikuwa si vile vidonge vya dawa zilokuja sasa, watu wengi wangelikufa kwa malaria. Kwa hivyo wewe vile vidonge ndio unaona vimezuia malaria, sivyo useme ingelikuwa Mwenyezi Mungu hakuviwezesha vile vidonge vya dawa kuponyesha watu, basi watu wangelikufa kwa ile malaria. Nafikiri kwa ufupi tushafahamiana nini shirki, na ndio makusudio yetu kuambizana kwa hii leo. Mwenyezi Mungu atujalie kheri, tufahamiane, tujiepushe na hii shirki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.